Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekism ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of his Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Na bila shaka karibuni kwenye hili shamba la mizabibu tuweze kulipalilia ili tuweze kuzaa matunda yaliyo mema. Moja kwa moja ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha Padre Mkurugenzi ili tuweze kuzama kwenye swala la imani ya Kanisa Katoliki. Karibu sana Padre.
Asante sana Bwana Godwin, hujambo?
Sijambo.
Aha, endelea vizuri eh?
Naam.
Asante sana. Sisi tunaendelea vizuri, twashukuru Mungu kwa yote na kwa nafasi nyingine ya kipekee hii, wapendwa wa Mungu, tunapokusanyika hapa kwenye kituo hiki cha Mama Radio Maria, tunapozidi kukumbushwa na Mama Kanisa mpangilio wa Mungu kwetu, hasa kwa ajili ya wokovu na ukombozi wetu. Na kwa njia kipekee sana tumekuwa kutafakari kuhusu umoja wetu kama kanisa. Na hivyo basi tutaendelea na jambo hili ambalo lipo na twalikili kila wakati tunapoikumbuka kanuni ya imani yetu. Lakini sasa wakati mwingine huwa tutilii maanani sana. Basi ndio kidogo nawakaribisha tuweze kulivalia mjuga kwa pamoja ama kulitafakari kwa pamoja, kuliongelea kwa pamoja, ndiyo tunayosema haya maneno yawe na maana kweli katika tamko zetu. Tunapoanza wakati huu kwa pamoja, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba Mwenyezi, umedhihirisha upendo wako kwetu sisi ulipomtuma mwanao Kristo Yesu awe mmoja nasi, naye katika nyakati akamtuma akamruhusu Roho wako Mtakatifu aje akae nasi. Ndiyo aliyotufundisha tukumbushe, na yale hatukuelewa tuweze kufundishwa naye. Tujalie kila mmoja wetu tuwe wepesi wa moyo hivi kwamba tuweze kumruhusu Roho Mtakatifu wetu kutuongoza. Ndiyo yaliyo mapenzi yako tuyaishi katika ulimwengu huu. Hivyo basi tuandaliwe tunapofurahi katika ulimwengu huu, hatimaye tuweze kushiriki nawe hiyo furaha timilifu. Tujalie hasa tunapo zingatia imani yetu, tunapoendeleza Injili kujia ya Mama Kanisa, wema wako uwe nasi, ndio tufurahie wajibu huu ambao umetupa nafasi ya kutekeleza. Unaishi na kutawala milele na milele. Amina. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Upendo wa Mungu, karibuni tena. Karibuni tafakari kwa pamoja, tusafiri kwa pamoja, haswa jambo hili lililopo kwa njia ya kipekee sana katika kanuni yetu ya imani. Tukasema kwamba juma lililopita, actually tuseme vizuri kwamba tarehe 18 mpaka tarehe 25 kanisa lilikuwa lasherehekea ama kuombea umoja wa Wakristo. Lakini tukizingatia kwamba Wakristo wana njia tofauti ambazo wanadhihirisha, hata ingawa Kristo ni umoja, kwa sababu tulisema kwamba kuna ile misingi mitatu kuniradhi, ambayo ni ya maana sana, ambayo wakati mwingine inakuwa hata ingawa ni Wakristo lakini kidogo hawapo amasali kwa njia moja. Kuna hapa kidogo na pale kuna vitu ambazo ni tofauti. Tukasema hawa ndio tunaoombea tukuwe na umoja, kwa sababu Wakristo ni umoja, basi sote tunafaa kuwa umoja. Tukasema hivi, haiwezekani tuwe twazingatia na kuombea umoja wa Wakristo wote ili hali sisi kama kanisa Katoliki hatuelewi basi umoja wetu uwapi. Yaani hatuwezi kuwa twazingatia utimilifu wa nyumba za wengine, lakini letu bado hatujalielewa vizuri. Ndio basi tukasema itakuwa vizuri tuweze sisi wenyewe kujikumbusha kuhusu kanisa letu na umoja wake, ndio baadaye basi tulipokuwa tukiombea ule umoja tuelewe kwa nini tunaombea ule umoja ama kwa nini ule umoja ni wa dhamana kwetu. Ndio basi tukasema kwamba kunazo alama nne za kanisa letu takatifu Katoliki ambalo ni za muhimu sana kuzifuatilia na kuzielewa. Na hizi alama tulisema ni kwamba kanisa Katoliki ni moja. Kwa hivyo ishara ya kwanza ni moja. Ishara ya pili ni takatifu. Ishara ya tatu ni Katoliki. Na ishara ya nne ni la kitume. Na basi wakati uliopita tulikuwa tuongelea kuhusu huu umoja wake. Na tukasema kwamba huu umoja wa kanisa una Asili ama unaanzia wapi? Mbona tuseme kanisa hili ni moja? Tuna hakika kweli ni moja? Tuna hakika ni moja kwa sababu ili kanisa kiini chake ni Mungu ambaye ni umoja mtimilifu. Hata ingawa jidhihirisha kwetu katika ule Utatu Mtakatifu, sawa, ni umoja. Na hasa hata wakati kwa tunaombea umoja wa Wakristo, tulikuwa tukumbuka ile sala ya Kristo anaposema kwamba nawaombea wawe umoja kama vile mimi na wewe tulivyo umoja. Kwa hivyo kuna ule umoja ulioko katika Roho Mtakatifu, na kwa ule ndiyo kiini cha kanisa. Maanake ni katika Mungu kujidhihirisha kwa watu wake kwa jinsi ya ile, haswa kwa ajili ya wokovu unaotokana na damu pale msalabani ya Kristo. Na hatimaye basi kufanywa upya ama kuna kuimarishwa kwa njia kipekee sana na Roho Mtakatifu. Basi ule umoja ndiyo chanzo cha umoja wa kanisa hili Katoliki. Jambo la pili ambalo ni ishara ya huu umoja ni mwanzilishi. Hivi kwamba si kwamba tu mtu alifikiria makakaa tu mahali hivi akasikia kwamba nimeota ama nimeguzwa ama nimeongeleshwa na manabii ama sijui jambo lipi limenijia. Hamna kama kitu kile. Hili si jambo ama tendo la kiwanadamu. Mwanzilishi ni Mungu mwenyewe, Kristo mwenyewe, mwana wa Mungu. Na yeye ni mmoja. Hakuja nyakati mbili, alikuja wakati mmoja, lakini baadaye akakubali kukaa kati ya hawa watu wake katika umoja wao sasa kama kanisa. Yupo basi tuakili hakika huyu ndiye mwanzilishi wa kanisa letu na ndiyo ukweli kamili. Basi inamaanisha kwamba kanisa lenyewe halina budi. Si kwamba ni favor linafanyia mtu yeyote, hapana. It is so. It is a fact. Christ is one. He is a founder. Therefore, the church he founded has to be one. Kanisa alilolianzilisha lazima liwe ni moja kwa sababu yeye ni moja. Jambo la tatu ambalo lafanya ama lapitilia mkazo wazo hili la umoja wa kanisa ni kwamba the soul, moyo wa hili kanisa ama moyo ni mmoja, na moyo mwenyewe ni moyo mtakatifu ambaye ni mmoja. Hivyo huu umoja ni jambo ambalo lafaa kulielewa, tulielewe na tulipokee lilivyo kwa njia timilifu zaidi, kwa sababu roho wa huyu kanisa ni Roho Mtakatifu ambaye ni umoja. Na kwa sasa huyu Roho Mtakatifu yuatamani na anaishi anaporuhusiwa katika nyoyo za walio waamini. Hivyo basi wale ambao tayari wameruhusu Roho Mtakatifu ndio awe roho ndani yao, anaowaelekeza, anayewalinda, wahuisha kila wakati, kwa sababu ni roho mmoja, basi wanajipata kuwa wanakuwa kitu kimoja, wanakuwa familia moja. Na hii familia ndiyo hii sasa ambayo inaunganika katika mwili huu wa Kristo Yesu kadiri ya mapenzi ya Mungu Baba, na wanakuwa kanisa moja. Mpendo wa Mungu, sijui kama hapo mpaka hapo sasa tunaelewana. Bwana Godwin, jambo hili si ngeni kwetu, sio?
Naam. Naam, ukweli.
Lakini sasa lazima tulitilie mkazo. Na ndivyo tuwafanya kulitilia mkazo kwamba tuona Mungu mmoja.
Naam.
Na ni katika upendo wake basi anamtuma mwanaye.
Naam.
Mwanaye katika kule ule upendo wake sasa ametamani kukaa kati yetu, lakini si kwa uwezo wetu. Na ndio basi Roho Mtakatifu anatujia. Hivyo basi anafanya upya mafundisho ya Kristo. Hasa hata kuyalinganisha nyakati tunazoziishi. Na ndio basi aliwaambia vizuri sana, nitamtuma Roho Mtakatifu atakayewakumbusha niliyowafundisha na atakuwafundisha mengi mengine. Inamaanisha kwamba Kristo hakuwa amefundisha kila kitu? La hasha. Bali kufundisha mengine sio mambo mapya, bali ni kuwawezesha wanadamu watakaomruhusu Roho Mtakatifu afanye upya uelewa wao kuhusu Kristo. Kwa sababu nyakati alizokuwa anaishi changamoto zilikuwa tofauti. Taifa ambalo alikuwa anaishi tamaduni zake zilikuwa tofauti. Na haimaanishi kwamba sasa kwa sababu sisi tamaduni zetu ni tofauti na Wayahudi basi Ukristo wetu una, ama wale ambao walipokea Ukristo mara ya kwanza, hasa Ukristo wetu unafaa kuwa na upungufu. Haiwezi kuwa excuse. La hasha, kwa sababu tumesema roho wa kanisa ni Roho Mtakatifu, na kwa sababu ni Mungu anaelewa kila kitu, anaweza kila kitu, yupo kila mahali. Basi ule ndio umoja wapendwa wa Mungu ambao tuwaukili. Na tunasema hivi kwamba umoja wetu wadhihirika katika mambo matatu. Mambo haya matatu ni ungamo la imani iliyotufikia kupitia kwa mitume, na ndio hii ambayo tuwakili kila wakati, na sadiki kwa Mungu mmoja, Muumba wa mbingu na dunia. Mpendwa wa Mungu, next time Unapo hata iwe ni kanuni ile tunaita ni Saint Creed ama ni ile Apostles' Creed ambayo wanatumia wakati wa sala ya Rozari, ile inaonekana fupi hivi. Unapotamka yale maneno ya tafakari na unafaa kuwa na furaha ya kipekee sana kwamba jambo ambalo lilianzishwa kadiri ya miaka 2000 hivi, yani maisha ya hawa watu walipopokea mafundisho ya Kristo, alipofanya upya uwepo wa Mungu kati ya watu wake, hasa pale mwanzoni kwa njia ya manabii na matendo mengine yake makuu, lakini sasa akayafanya upya hivi kwamba tangu ilikuwa imetendeka, sasa nimeinua isiwe ni tukio la historia, bali hiyo ni tukio ambalo lipo na laendelea kila wakati, haswa kwa maisha ya wale ambao wamenipokea mimi na kuniruhusu niwe mwongozo wao, yani wa Kristo. Ndio hawa wanakubali vizuri sana na tunakubali vizuri sana na tunakiri kwa jasiri na sadiki kwa Mungu mmoja. Yes. Na wanaendelea vizuri sana. Huyu ndiye muumba sawa, huyu ndiye mkombozi sawa, huyu ndiye anayetusafisha sawa, na ametuleta umoja. Na sasa katika umoja huu ndio tunatafakari. Tunasema kwamba fungu hili la umoja wetu lipo kwa wale ambao tuungama imani moja iliyopelekwa kutoka ama iliyotufikia kutoka kwa mitume. Kwamba kumbuka hata katika kitabu cha Matendo ya Mitume pale tuna mwanzo pale wanaanza kuulizana ni jinsia ipi ambayo turuhusu kanisa liweze kupokelewa hasa katika tamaduni tofauti tofauti na mitindo tofauti tofauti ya watu. Tutakuwa na zile kansu ya kwanza ile ya Jerusalem, hasa kuhusu mambo ya tohara na mambo kama yale. Sio tu ile bali ni tamaduni za watu, manake zilikuwa tofauti. Je, watakuwa kitu kimoja? Watakuwa kitu kimoja kwa sababu roho wanayempokea anayewaongoza anayewaelekeza ni roho moja. Na tumesema mwanzilishi, iwapo wanakili aliyekufa msalabani na akafufuka ni Kristo, basi hamna lingine ambalo tutaweza kututenganisha. Basi ungamo la imani moja linatufanya kitu kimoja, na sio tu imani ambayo asili yake ni wanadamu na uelevu wao na hekima yao, ile Mtakatifu Paulo huwa anaulizia mko wapi, mbali ni kutoka kwa mitume ambao tulitambua kwamba walikuwa wanakuja pamoja, wanasali pamoja, wanaulizana kwa pamoja, tufanye aje, ni maamuzi yapi ambayo haitawaumiza ama haitawadhararisha wale Wayahudi ambao tayari washapokea Kristo, na haitawaumiza tena na kuhararisha tena wale ambao ni watu wa mataifa ambao wamepokea Kristo, kwa sababu wote lazima wakuje katika hii familia moja na wajihisi kwamba wamepokelewa vizuri na kwamba wanadhaminiwa kama wanadamu. Basi zile nyakati za mwanzo mwanzo kwa basi lazima hili liweze kutendewa. Na baadaye baada ya mikutano mingi sasa venye tunasema Nicene, watu wanakutana, mababa wa kanisa na wa imani wanalinda tena kile ambacho kilifundishwa tangu mwanzo kwamba Kristo ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu na mambo kama yale. Haya tutaongelea kwa undani kwa leo, lakini tutakuja kuyaguzia guzia baadaye. Lakini la mno ni hili kwamba ungamo la imani moja iliyotoka ama iliyotufikia kutoka kwa mitume, ishara ama washirio wa umoja wetu. Jambo la pili ambalo ni kifungo cha umoja wetu ni adhimisho la uwepo wa Mungu kati ya watu wake, ibada na hasa sakramenti. Hili jambo naona nilikuwa nimeliguzia hapo mbeleni, lakini sidhani kuna hasara yoyote ile tukilirejelea, maanake itakuwa vizuri sana tutuone umuhimu na uzito wa huu umoja wetu unaopatikana hasa katika vifungo hivi, kwamba full communion, first of all, profession of the one apostolic faith. Full communion in the celebration, the same celebration or in the same way, and especially of the sacraments. Kumbuka zile sakramenti saba tulisema ndio jinsi ambayo tunasherehekea imani yetu. Kwa hivyo basi katika kule kusherehekea imani zile saba kwa pamoja ni kifungo kimoja ambacho nakufanya tuwe familia moja. Tukisema hivi kwamba tunapoongea kuhusu ibada, kuja kipekee sana wakati tunaposherehekea sakramenti ya Ekaristi. Haijalishi umetoka nchi gani ya ulimwengu, haijalishi u wapi. La mno ni hili, ibada ya misa inasherekewa jinsia moja na kulingana na ni tarehe ipi tunasherehekea misa moja. Kwa mfano leo ni tuko katika Dominika ama tuko katika juma la nne, kuniradhi, tuko katika juma la nne la mwaka. Aha. Siku gani? Bwana Subanis. Leo ni siku gani?
Leo ni siku ya Jumanne.
Jumanne. Kwa hivyo kila popote pale katika ulimwengu misa ni ile ile, masomo ni yale yale, na wanaoongoza ibada mapadre, maaskofu katika ushirika Na vile vile katika ushirika wa Baba Mtakatifu ambaye ni halifa wa Petro ama ni mwandamizi wake Petro. He is a successor of St. Peter. Kwa hivyo ule umoja wa kitume hata katika zile ibada zetu ambazo tunasherehekea upo. Na sio tu kwamba inasherekewa na mapadri ambao wako katika, yani wale wamepata daraja in the apostolic succession, mbali hata jinsia inavyosherekewa. Juzi rafiki mmoja alikuwa ananielezea yeye alienda India, sikumbuka nini alikuwa anaambia mambo ya kwenda India. Sasa yeye haelewi ile lugha ambayo wanatumia, lakini pale anapoingia pale kanisani anaweza kufuatilia kila kitu, anajua sasa ni wakati wa nini, sasa ni wakati wa nini, kwa sababu anajua yuko katika kanisa moja ambalo adhimisho lake hili la ibada ni sawa. Sasa ile ni ishara nyingine ama ni kifungo kingine cha umoja, the way we celebrate, kwamba unapoenda popote pale, ili mradi umebatizwa katika kanisa Katoliki, basi wewe ni mwana Mkristo Mkatoliki, na hivyo basi hitaji tena kuanza kuulizwa maswali mingi, la mno ni kudhihirisha kwamba hakika umepokea ama umeshirikishwa imani hii. Na jambo la tatu ama fungo la tatu la huu umoja wetu, ndio tumesema tumeguzia tu kwa juu juu, ni kwamba ni yule uhalifa ama ni ile succession, the apostolic succession, kwamba daraja ambazo zatolewa, hamna mtu aliyefika mahali sasa yeye mwenyewe akajitoa akaita wenzake waje wamteue. Hapana. Hata wakati wa mitume walipokuwa wanataka kujaza ile nafasi ya Judas Iscariot, Hawakuuliza ni nani ambaye ana usemi, ni nani ambaye labda amejaliwa kipaji cha kuongea vizuri ama kitu kama kile. Hapana. Waliuliza ni nani ambaye amekuwa nasi tangu mwanzo, ni nani ambaye basi upendo wake of course kwa yanao tunafanya anadhihirisha. Na baada ya sala, sio tu kwa fikra zao na uelevu wao, baada ya sala tuambie kwamba ndio ikawa sasa walimteua yule ndugu yetu Matias ndio aweze kuchukua nafasi ya Yuda, kwa sababu lazima wangejaza. Maanake walisema hivi, mwanzoni tuliteuliwa tulikuwa 12. Kwa hivyo ile 12 kwa Kristo ilikuwa na maana. Si kwamba hakuelewa wakati mmoja Yuda atakuja, Yuda Iscariot atakuja apotee. Alikuwa tu hajapotee. Lakini ilikuwa jinsia ambayo basi kungekuwa na ule mwanya ambao katika kujaza basi kanisa lingeelimika kwa msaada wa Roho Mtakatifu jinsia ya kuendeleza hii hali ya kukamilisha urika ama hiki kikundi au umoja wa mitume. Na basi wao wenyewe baada ya kufanya vile, baadaye sasa walipokuwa wanahubiri kila mahali, wanapata waumini wanakuja kwa pamoja, wafanyaje? Hatutaweza kuwa kila katika mahali. Juzi tu tumesoma, tumekuwa na ile sherehe ya Mtakatifu Timotheo, sio? Na Tito. Na Mtakatifu Timotheo anakumbusha sana na Mtakatifu Paulo, nilipokuwekelea mikono yangu, maana yake nilipo kushirikisha ule utume ambao nami nimeshirikishwa kutoka pale kwa Kristo. Kwa hivyo katika kule kuwekelewa mikono kwa nia ya kufanywa mtume, basi kunashirikisha mwenye kuwekelewa mikono wajibu wa kitume. Aha, na ndio tunasema ni apostolic succession, kwamba utume ulioanzishwa na mitume kutokana na uwezo waliojaliwa na Kristo, walipowawekelea wengine mikono wakawafanya mitume, hawakuwafanya mitume wao. Hata ingawa saa walionekana mitume wao, manake wao ndio wamewashirikisha hali na mafundisho ya Kristo, lakini utume timilifu ni utume wa Kristo, manake wao wenyewe walikuwa mitume wa Kristo. Hili ni jambo ambalo laendelea mpaka sasa kwa njia ya daraja takatifu. Hivyo basi hamna yule ambaye ana uwezo wa kusimama na aseme kwamba analihubiri kanisa moja takatifu la kitume Katoliki ili hali hayuko katika ule mpangilio wa uhalifa wa kitume. Kwa mfano, hiyo majuzi tu tumekuwa na vituko, ni zile vituko tu za mtaani kule. Manake hili kanisa wenye tuambua na Kristo mwenyewe kwamba hata vifungo vya jehanamu hazitaliweza, hautaliweza. Ni kweli. Tumekuwa na watu ambao wanajiita Wakatoliki na huku hata daraja wanazipata kienyeji kienyeji, huku wanajipata kwamba wanajifanya kwamba kwa the lawyers like Father Dani will say they attempt, kwa sababu hana uwezo wa kupata ile daraja. Iwapo basi utawekelewa mikono na mtu ambaye hakuwa amewekelewa mkono katika ule uharifa, basi hakuna vile ambavyo utaweza kuwa padri katika kanisa Katoliki, hata ikiwa utasema, hata uandike kwa jiwe, haitawezekana. Kwa sababu inatokana na nini? Uharifa wa kitu.
Wa kitume.
Ili mradi ile chain imekatika mahali. Kuna mtu ambaye alijitenga na kana akapata daraja kwenye alipata ama akawekelewa hata na kina nani. Ili mradi huko katika mpangilio, mfuatilio huo. Na ule mfuatilio sio tu kuwekelea kwa sababu mtu amewekelewa risasi kwa kichwa. Unajua kwa mfano kama sasa tuseme umefika mahali wewe mwenyewe umejitoa katika kanisa, ili hali alikuwa askofu, alikuwa ameteuliwa vizuri na kanisa na ni mambo kama yale, kwa sababu kuna ule mpangilio, hata amepata daraja, lakini baadaye akajiondoa katika kanisa. Basi alipojiondoa katika kanisa inamaanisha kwamba ameharibu ule uharifu ama kule ile apostolic succession, amejikata, amejiondoa katika ule umoja wa kanisa moja, sawa. Kwa hivyo matendo mengine yote atakayoyatenda hatayatenda kwa jina la kanisa. Kwa hivyo yale matendo tunasema kwamba ni illicit, hayapo kulingana na sheria. Na kama hayapo katika kulingana na sheria, basi hawezi kubalika katika kanisa. Na ndio basi tunasema hivi, kuna ndugu zetu ambao labda wamekuwa wakiwachanganya Wakristo. Upendo wa Mungu, kanisa hili ni moja takatifu la kitume na halina majina mengine. It is simply the Roman Catholic Church. Yeyote mwingine atakwambia manisa kama mambo ya kanisa lingine, sijui reformed, ni reformed ama ni reformed, sijui na renewed, sijui na charismatic. Hatuna ushirika kamwe. Umoja wao si umoja wetu kamwe. Hawana vifungo, wapo katika hizi vifungo ambazo zimesema kwamba ni ishara ya umoja wetu. They are not in communion with us. In fact, matendo yao kama ingekuwa ni zile ama kama ingekuwa tule vizuri sana, wamejitoa katika kanisa. They have, may I say, they have excommunicated themselves. Kwa sababu matendo yaliyotenda yamepingana na kanisa. Na unajua sasa sio mtu anakufukuza pale kanisani, ni matendo yako yanayokufukuza. Kwa sasa naomba tuchukue muda mfupi kidogo, alafu sasa tuweze kuendelea. Na sijui kama kuna baadhi yetu ambao labda wamekuwa wakichangia mada hii. Unajua tulisema kwamba kama Radio Maria sisi ni familia moja ya imani, sisi ni parokia moja, hata ingawa tuko hewani. Kwa hivyo mchango wako pale wahitajika, mchango wako wa kimawazo. Unaweza ulizia swali, unaweza toa mchango wako, unaweza labda kuwa na maoni ambayo kidogo labda ungetaka kuyafafanuliwe. Umekaribishwa. Wasiliana nasi kama vile twawasiliana nawe. Ndio basi Mungu Mwenyezi aliye kati yetu azidi kufanya vifungo vyetu kuwa vyenye kushikamana zaidi.
Naam.
Aha.
Na bila shaka unayo nafasi ya kuzungumza na sisi jinsi ambayo padre ametuelezea. Tuandikie ujumbe, tuandikie arafa, tupigie simu, utuelezee vile vile ni yepi ambayo umeweza kuelewa. Kwa kuna sehemu ambayo ungependa ufafanuliwe zaidi ama kuna swali, usikose kufanya hivyo. Nambari zetu zi wazi. Nambari ya rafa ni 23405, hautatozwa ada yoyote. It is free of charge. Mtandao wa WhatsApp ni 0740566552, ama utupigie simu hapa kupitia 011 000 2009. Aha, heko kwa wale ambao wanatufuatilia kwenye mtandao wa kijamii Facebook page Radio Maria Kenya - Nairobi, unaweza acha ujumbe wako kwenye comment section.
Sadiki kwa Mungu moja, pia Baba yetu Mwenyezi, Muumba mbingu pia dunia. Nasadiki kwa Yesu Kristu, Mwana wa pekee wa Mungu, mwenye kuzaliwa kwa Baba, akapata mwili kwa Roho, kazaliwa naye Bikira. Kisha yeye kasulibiwa kwa amri ya Pontio Pilato, kwa ajili yetu kateswa, akafa na akazikwa.
Kafufuka katika wafu, kapaa juu mbinguni, ameketi kuume kwake Mungu Baba yetu Mwenyezi. Ndipo atakapotokea kuhukumu wazima na wafu, kwake Roho Mtakatifu, kwa kanisa la Katoliki. Ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi zetu, nangojea ufufuko wa mwili na uzima wa milele.
Na bila shaka kumbuka kwamba kipindi hewani ni Catechism Asubuhi, tukiwa naye Padre Mkurugenzi Padre George, ambapo siku ya leo anaelezea umoja hasa wa kanisa Katoliki. Je, ishara za umoja zetu ama umoja wetu ni zipi? Ishara ama alama za umoja wa kanisa Katoliki ni zipi? Najua kwamba ameweza kuyataja hapo mbeleni, lakini unaweza ukashiriki, utuandikie ujumbe tuweze kujibu kwa pamoja, manake tunajiandaa kwenye awamu ya pili. Kumbuka nambari ya rafa ni 23405, mtandao wa WhatsApp 0740566552, ama unaweza tupigia simu hapa hewani 011 000 2009. Aha, tuandikia ujumbe kwenye ukurasa wetu wa WhatsApp 0740566552, ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook page Radio Maria Kenya - Nairobi. Je, alama ishara za umoja wa kanisa Katoliki ni zipi? Padre, naona kuna mmoja kwenye laini za simu, labda kabla tuingie kwenye awamu ya pili.
Sawa basi tunaweza mpokea.
Naam. Radio Maria, hello.
Maria.
Radio Maria, hello.
Hello.
Tumsifu Yesu Kristu.
Tumsifu Yesu Kristo Godwin.
Karibu sana. Pole sana, pengine tuendelee.
Naona tumempoteza huyu ndugu yetu Lakini atajaribu tena, ni kweli Maana tupo tayari hapa na sisi wakati ni wetu kwa pamoja kama jamii moja Jamii ya waumini, jamii ya wale ambao roho zao zimeinuliwa na Roho Mtakatifu kutufanya kitu kimoja katika kanisa, huu mwili wa Kristo, huu mwili wa fumbo la Kristo.
Tumepoteza huyo. Lakini jaribu tena. Naam. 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 Naam.
Basi upendo wa Mungu, tumekuwa tukifuatilia haya mambo ama mwisho mwisho tumekuwa tukiongea kuhusu vifungo ambazo zafanya hili kanisa liwe moja, na tukasema kwamba ni umoja wetu katika kuungama imani moja ya kitume. Tukasema kwamba ni adhimisho la ibada na kwa njia kipekee na sakramenti. Tukasema kwamba ni uhalifa ama ni ile apostolic succession, kwamba wote ambao wanaongoza ibada wanazo daraja. Hizi daraja hazipo tu kutoka katika ulimwengu.
Zipo kutokana na Kristo kama zilizoendelezwa na mitume wenyewe walipowateua wengine, wakawekelea mikono, wakawapa majukumu, wakawapa uwezo kama vile walijaliwa uwezo na Kristo. Na basi ule umoja kwa njia timilifu sana upo katika umoja wetu, pamoja na venye tumesema mapadri popote pale walipo wapo katika ushirika na maaskofu wao, mashirika popote pale mapadri na maaskofu popote pale walipo basi wako ushirika na Baba Mtakatifu ambaye tumesema kwamba ni halifa wa Mtakatifu Petro. Hivyo basi ule umoja ambao Kristo aliuombea pale, na kwa njia ya kipekee sana alipolikabidhi, kumbuka kwamba Kristo mwenyewe alimkabidhi Petro awe mchungaji, awe kiongozi wa kanisa, na kuombea wewe ndio uweze kuimarisha ndugu zako katika imani. Wewe ni Petro na juu yako nitalijenga kanisa langu. Yale maneno haikuisha mpaka leo, bado angali Petro na kanisa la Kristo limejengwa juu yake. Na kwa sasa basi kuna wale wanaoendeleza walio na mwili kama huu wetu, hata ingawa roho wao wanafanya kazi kati yetu. Sasa majukumu yanayohitaji kutekelezwa na wanadamu ni wakati wetu kuweza kuyatekeleza kadiri ya mwito na wa kila mtu na daraja alionao na nafasi, ili to call them status in the church. Na ndio basi ya kipekee sana basi tutambue kwamba hili jambo ama kule kuteuliwa kwake, kuliteuliwa akapewa jukumu, na lile jukumu ama wajibu aliyotukwa hakuitukwa aweze kutekeleza kadiri ya uwezo wake yeye kama Petro. Ni sasa huyu mpya ambaye ameteuliwa kupewa jukumu mpya ambalo linakuja na mamlaka mapya. Na haya mamlaka mapya basi anaombewa, aombewa ndiyo aweze kuyatekeleza kadiri ya mwenye kuanzilisha hili. Na zaidi ya hayo ni kwamba yeye katika umoja wake na mitume wengine waweze kuhubiri huyu Kristo mfufuka katika ulimwengu wote. Na ile jambo limekuwa likiendelea pale ambapo injili imekuwa ikihubiriwa kila mahali, Wakristo wamekuwa wakisherehekea kila mahali. Ndio hata wakati katika misa unasikia pale lazima tuseme tunaombea umoja wa kanisa, si ndio hivyo? Katika umoja unaombea wa mtakatifu, unaombea askofu wa hilo jimbo, na kulingana na sala zingine unaombea hata urika ama ule umoja wa maaskofu na mapadri wote na wote wenye kushika daraja. Sasa ni wale waumini walioko pale. Kwa hivyo tayari wanajiombea na ndio basi wanashirikisha wengine. Unajua kuna mtu anaweza uliza, mbona tu tunaombea Baba Mtakatifu na maaskofu na mapadri na sisi hatuombei Wakristo wengine? Wapendwa wa Mungu, ile sala ni yetu tulioko katika ile visa. Kwa hivyo tayari kwetu ni sala tunajiombea sisi wenyewe. Lakini tumeomba sala isiwe ni kwa ajili yetu sisi wenyewe, iwe ni kwa ajili yetu na wengine ambao wana jukumu katika kanisa. Bado ni sala ambayo inaashiria ama inaleta ule umoja wetu kwamba hajalishi uko wapi katika ulimwengu, ili mradi uko katika misa takatifu ama katika ibada yote ile ya kanisa, basi uko katika ule umoja na yeyote yule anayesherehekea ibada kama ile popote pale alipo. Haijalishi kwamba naweza sherekea misa nikiwa hapa, tuko hapa kwa radio mastudio yetu ya Radio Maria, pale kwa chapel yetu. Aha. Lakini kuna ndugu zetu ambao wameomba tushikisha ama tuombe na wao, na wako sijui wapi, Greenland or Iceland or wherever, na misa bado inabaki kuwa ni ile ni moja, kwa sababu ni misa ya nani? Ya Kristo mwenyewe. Ndiye anajitoa tena kama vile alivyojitoa akamwaga damu yake pale msalabani, anajitoa tena, lakini kwa sasa kwa njia ambayo haina nini? Haina damu ama udamu. Hala ni jambo ambalo tutakuwa tukiongelea wakati tunaongea sakramenti ya Ekaristi kwa undani zaidi. Lakini lile ambalo tunatilia mkaza ni hili kwamba sherehe zetu ama yani kweli sherehe zetu jinsi ambazo tunasherehekea maadhimisho yetu, maadhimisho haya yanatokana na Kristo mwenyewe na uelekezi wake, na mamlaka haya yanatokana na yale mamlaka yaliyotwaliwa kwake Mtakatifu Petro awe mchungaji wa kanisa la Kristo. Na hili kanisa limeundwa na kupangwa kama jamii katika ulimwengu huu. Tukielewa maana ya jamii ni nini, kwamba kuna uwiano fulani, kuna umoja fulani, kuna kule kudhaminiana na kuchukuliana, huyu ni mwenzangu, huyu ni mshirika wangu, huyu ni wa maana kwangu. Hivyo basi siwezi mwacha katika changamoto zake, ama changamoto zake ni zangu, furaha zake ni zangu. Sasa ule ujamii katika kanisa ni wa maana sana. Hili jambo tutaliguzia tu kabla hatujamalizia leo. Na hili jambo liko ama we say it subsists, lipo na lapatikana sio tu katika uhalifa wa maaskofu, mbali vile vile ni pale waumini wanaporuhusu Roho ya Mtakatifu awe roho anayewaongoza katika imani. Kwa sababu basi tunafanywa viungo vya hii jamii ya umoja sasa wa mitume ambao sasa wametugawia mapenzi ya aliyewatuma. Hivyo basi nasi tumekuwa mitume wengine, na kwa sababu roho ni mmoja, yule yule Roho Mtakatifu ambaye ndiye roho wa kanisa, basi anakuwa roho wetu. Basi tunajipata tumekuwa kitu kimoja, tumekuwa jamii moja, tumekuwa familia moja.
Na katika mtaguso wa pili wa Vatikano, ile Vatican II Council, nasema hivi, ile document ambayo napenda sana kuinukuu, Unitatis Redintegratio. Aha. Ni kwa njia ya kanisa Katoliki la Kristo peke yake ambalo ni chombo cha jumla cha wokovu. Narudia hivyo kwamba ni kwa njia ya kanisa Katoliki la Kristo, sio kwa sababu unajiita Catholic na upo popote pale katika ulimwengu ama wherever you are and then you can tell us kwamba ndani yako kuna wokovu. Kama mwenyewe umejitoa katika ule mwili wa Kristo kimadharau na kwa tamaa zako, basi huwezi tuambia umejitoa kwa tamaa zako za kimwili and then unaanza kuzingatia mambo ya kiroho. Hilo haliwezekani. Ni kwa njia ya kanisa Katoliki la Kristo peke yake ambalo ni chombo cha jumla cha wokovu, utimilifu wote wa njia za wokovu waweza kupatikana. Utimilifu wote wa njia za wokovu inamaanisha kwamba hivi tulisema kuna vifungo ambazo wanatufanya kitu kimoja kama kanisa Katoliki, lakini kuna ndugu zetu wa Kristo ambao wako na baadhi ya vifungo hivi. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu Kristo, kuna njia za wokovu katika hizo kanisa. Ndio hili document yetu huwa inasema kwamba kuna njia za wokovu zilizoko hata katika makanisa mengine ya Kikristo. Aha, lakini kuna hizi tatu ambazo zimeunganika na zimekamilika. Sasa kuna zile zingine basi inakuwa kidogo hazipo zote, lakini tayari kuna njia ambazo ziko kwa wokovu. Lakini sasa si tuongelee hizi tatu kwa sababu tunataka kuongelea umoja wetu kwanza, ndio tuweze kujua jinsia tutakapo wafana na wenzetu, na ndio basi tuweze zote kuwa katika njia ya wokovu. Tukasema hivi kwamba ni katika hili kanisa ambapo kuna utimilifu wote wa njia za wokovu. Hapa ndipo inaweza patikana. Kwa kweli ni katika urika wa kitume tu ambapo Petro ni kichwa. Hili ni jambo ambalo nimeliongelea sana. Nasema sasa katika uhalifa wa kitume, the apostolic succession. Aha. Kwamba hili jambo lipo kwa sababu mitume ndio waliowachiwa lilo jukumu la kuendeleza kazi ya ukombozi ama sherehe ya ukombozi ambayo ilitwaliwa na Kristo pale msalabani. Ndio naweza kuongoza hilo adhimisho kuni radhi. Aha. Na hivyo basi waliowateua wao na kuwawekelea mikono yao ndio basi walioweza kutuka lile jukumu. Iwapo basi haukuwekelewa mikono na wao na uko katika huo mpangilio, basi sijui unatoa wapi nguvu zako, sijui unatoa wapi uwezo wako, sijui unatoa wapi mamlaka. Hauna. Ile yako ni ya kujiwekelea. Na kama hujiwekelea basi inamaanisha hata ule wokovu nao fuatilia sana, basi si ule wokovu wa Kristo bali ni ule wa mwenyewe unadhania. Ni jambo ambalo haliwezekani kamwe. Kwa kweli ni katika urika huu wa kitume tu ambapo Petro ni kichwa, tunasadiki kwamba Bwana ameukabidhi urika huo mema yote ya Agano Jipya ili kuunda mwili mmoja tu Kristo duniani. Amambo. Tumekuwa taifa la Mungu. Na wanaotamani kuwa taifa la Mungu lazima waingizwe na hili taifa la Mungu. Sasa uwezo na mamlaka ipo kwa hili taifa la Mungu. Sasa kuwakaribisha wengine ambao wanatamani waje ndio warejeshwe katika hili taifa la Mungu. Kwa hivyo hawezi anzia kivyako kule na anze kutuambia ati mama, hata mimi ni mtu wa taifa la Mungu. Sawa, mtu wa taifa la Mungu, lakini ulitoa wapi mamlaka ya kufanya ama kutengeneza taifa la Mungu kama haikutokana na Kristo mwenyewe alipowapa mitume ule uwezo wa kuwafanya wengine wana taifa la Mungu? Aha, very very important on the apostolic succession. Basi kasema hili si jambo ambalo kanisa limejipa, ama si mamlaka, si nguvu ambazo kanisa limejipa. Tuambiwa hivi, Kristo alilijalia kanisa lake umoja tangu mwanzo. Nasi twasadiki kwamba umoja huo umo katika kanisa Katoliki bila uwezekano wa kuupoteza. Hili jambo lilikuwa nimeguzia hapo mbeleni. It is very very important kwamba Kristo amelijalia umoja, na huu umoja unaendelezwa, na hili kanisa haliwezi upoteza.
Mmoja.
Kwa sababu gani? Hata ingawa maadhimisho yanatekelezwa na wanadamu, wanayatekeleza kwa uelekezi wa Roho Mtakatifu. Na ikifika mahali basi wasiruhusu Roho Mtakatifu awaelekeze, waelekeze kadiri ya mapenzi yao, basi itakuwa ndio wameliacha kanisa, si kanisa ambalo limepotoka. Kwa hivyo ule umoja ambao upo tangu mwanzo hawezi potea.
Ni wao potea.
Ni mimi ama wewe tunaweza kujitoa katika ule umoja binafsi, lakini sio kanisa tulitoe. Hatuwezi. Kiini chake ni nani? Ni Kristo.
Kristo
Unafikiri Kristo anaanzia jambo alafu aliye katikati? Au ni Mungu? Kwa hivyo jambo ambalo amelianzia basi inamaanisha kwamba ashaamua hili litakuwa hivi basi na atalitekeleza mpaka mwisho.
lazima akamilishe.
Sasa la mno ni nani atakayenufaika na hilo jambo? Basi tusitize hapa kwamba huu umoja
Kanisa lenyewe hata ingawa lina huo umoja halina uwezo wa kuupoteza, manake umoja huu ni Kristo mwenyewe na kanisa haliwezi jitenga na Kristo, manake tumesema kanisa ni mwili wa Kristo, mwanzilishi ni Kristo, roho wake ni Roho Mtakatifu. Aha, na tunatumaini kwamba utaongezeka siku kwa siku hadi mwisho wa nyakati. Hii ndio sala yetu. Hata kuna ile sala huwa tunasali kwamba tunaomba ufike mahali kanisa lote ama waumini wote wawe chini ya mchungaji mmoja, sauti isikike kila mahali katika ulimwengu. Baba atukuzwe, Baba Mungu atukuzwe. Sasa hii ndio sala ya kanisa. Si kwamba tunakasirika na mtu ama tunasema huyu hatutaki. Saa zote kanisa limefungua mikono hivi, limefungua milango yake hivi. Huu ndio muhimu mwingine au maridadi mwingine wa kanisa Katoliki, kwamba tupo tayari kumpokea yeyote yule, ili mradi yu tayari kutambua kwamba haji kwetu katika boma yetu na tamaduni zetu ama amri zetu, bali anakuja katika umoja wa huu mwili wa Kristo. Yani anakuja tena ama anajiregesha yeye mwenyewe kuwa mwana taifa wa Kristo na kanisa lake.
Wa Kristo.
Kwa hivyo basi atazingatiana choice, lazima azingatie. Na kama hawezi zingatia, basi inamaanisha kwamba itakuwa mgumu sana kwake kuitwa umoja, kiungo katika huu mwili wa fumbo la Kristo. Basi tumesema hivi, inakuwa ni sala yetu. Tuhitimishe hili jambo basi kwa leo. Na basi inakuwa ni sala yetu. Tuzidi kuongezeka ama ili taifa lizidi kuongezeka kila kuchao. Sio kwa wingi tu wa umati ama umati wa watu. Ni kwa walio waumini kuelewa zaidi kwamba huyu Kristo aliye umoja anatamani nao waweze kuendeleza huu umoja, na wanaojiunga wapate umoja huu uweze kuwavutia. Tunasema hivi ni kwa sababu hiyo Yesu mwenyewe alisali saa ile ya mateso yake na haachi kumwomba Baba kwa ajili ya umoja wa wafuasi wake. Sala hii tulisema kwamba maneno ya Kristo hata ingawa ilitendeka wakati fulani katika historia, haikuisha, bali ingali inatendeka kila siku upya. Hii sala aliyoitoa ule wakati pale kabla ya kuingia katika mateso yake, na waombea wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Sala ya Baba anaisema tena kwetu, anatuombea tuwe na umoja. Aliombea mitume wake ule wakati wawe na umoja. Sasa wale mitume basi wamekuwa na mitume wengine, wameendeleza na ule sio tu mitume sasa, hata wamewashirikisha wengine. Sasa wanasali pamoja, wanagawana neno pamoja, wanaumega mkate wa pamoja. Sasa ndio hawa tunaombewa basi na Kristo, tuwe na umoja kama Baba alivyo ndani ya Mwana, nasi tuwe ndani ya Baba na Mwana. Ndio tunaposadiki kwamba hakika Kristo alitumwa, tutamkubali, maana tutambua kwamba tunahitaji Mungu. Basi tamaa ya kutafuta umoja wa Kristo wote ni paji la Kristo na wito wa Roho Mtakatifu. Jambo lingine ambalo ni la maana sana Bwana Godwin, tunapohitimisha kwamba ile ari, ile tamanio, ile tamaa ya kutafuta umoja wa Wakristo si jambo la kimwanadamu, mbali ni paji la Kristo. It is a gift of Christ. Why? Alikuja kututafuta, angali anatutafuta. Na nilisema hivi majuzi, anaponipata, anapokupata, anapokushirikisha uyeye kama Kristo na Mwokozi, basi hauna choice. Hata wewe lazima ukue kama yeye, utafute kushirikiana na wengine. Ndio basi hata kanisa inatuambia katika Catechism of the Catholic Church kwamba hili ni paji la Kristo kutafuta uwiano, kutafuta umoja katika kanisa, na ni wito wa Roho Mtakatifu. Na kama tumesema huyu Roho Mtakatifu aliye Roho wa kanisa anaishi ndani yetu kama waumini, basi kama ana wito fulani, si basi ule wito umekuwa wetu. Basi hiyo kesho tutaweza kugusia tunapouliza, jaribu hili jambo, kumalizia hili jambo, ni kwamba tutaulizana kujibu huu wito kwa utoshelevu kuna njia zipi? How do we fulfill the invitation of the Spirit or the call by the Holy Spirit to honor our oneness, our unity as a church? Ila ndio jambo ambalo tutaweza kulihitaji ama kulifuatilia hiyo kesho majalia yake Mungu Mwenyezi. Sasa wapendwa wa Mungu, tumekuwa kwa pamoja kuanzia mida ya saa 3 hivi na dakika kadhaa, ambako tumekuwa kutafakari na kuongeleshana kuhusu umoja wetu kama kanisa, na kusema kuhusu zile ishara tunatuelezea pale zile ishara nne za kanisa Katoliki. Kaongea pale tukasema vifungo ambazo zinaashiria ule umoja, na tumesita mkazo sana kuhusu uhalifa wa Petro na mitume wengine, ama ukitume kuniradhi, uharifa wa kitume ambao ni wa maana sana katika kanisa na adhimisho ya sakramenti zetu. Basi tuombe Mungu Mwenyezi ambaye amekubali kujifunua kwetu kwa njia hii ya kipekee sana, na akakubali sisi ingawa wanadamu tuweze kushiriki katika mafumbo haya ya wokovu wetu, atusaidie kuyadhamini na kuyafurahia kila wakati tunaposhiriki maadhimisho haya. Kwa sasa basi naomba niwaage. Mimi ni wenu Father George Mwaniki, katekista mkuu hapa katika Radio Maria, parokia yetu ya hewani. Huwa ni furaha yetu tunapokumbusha mafundisho mama kanisa, lakini vile vile huwa ni furaha yangu ninapowakaribisha tuweze kuwafikisha haya mafundisho. Maanake twatamani kuendelea kuwa hewani kwa nyakati zote, twatamani kuwafikia wengine, twatamani kukumbusha wewe kila wakati, twatamani kuwepo unapotuhitaji, lakini hatuwezi pasipo msaada wako. Ndio basi twakuomba kwa unyenyekevu kushirikiana nasi kwa kufana nasi katika hali na mali, katika sala na katika michango yako, kama vile unavyofanya pale parokiani. Mchango wetu pale tunaupokea kupitia paybill yetu 320015. Kwa hivyo nakumbusha kwamba paybill yetu ni 320015, alafu pale kwa account tunaandika jina lako. Tutapokea kwa shukrani, na Mungu Mwenyezi akuzidi kukuneemesha ndio uweze kutekeleza wajibu huu wa kitume unapozidi kuihubiri Injili kwa kutumia mali Mungu aliyokubariki nayo.
Naam.
Asante.
Labda niweze kuwatambua wafuatao. Aha, tumsifu Yesu Kristu. Katekista mkuu pamoja na Subanese Catholic Boy hapa nikiwa maeneo ya St Daniel Comboni Huruma, meza ya Rosary. Asante Padre, ubarikiwe.
Karibu.
Ave Maria Power, good morning Father George, leo niko ndani na kufuatilia.
Karibu sana. Karibu.
Fabiola akiwa Athi River.
Asante Fabiola.
Kuna huyu Rachel Malie akiwa maeneo ya Kitengela. Karibu sana. Good morning Brother Subanese and Father George, thanks for the program. Tuned in from Kabete Catholic Parish.
Karibu sana.
Nangoli Evans.
Aha, Evans, asante.
Aha, karibu sana Padre George kutoka Murang'a, niko ndani. Teresia Kemonto.
Kemonto, asante Teresia.
Aha.
Aha.
Vile vile kuna Jane Jerry. Good morning Father George. I'm tuned in from St. Charles Lwanga, Waithaka Parish.
Karibu sana Jane, eh? Sija kusikia kwa muda mrefu, ulikuwa umepotea sana eh?
Aha. Aha.
Waambie salimie marafiki zetu kwa Idhaka, tuna marafiki wengi huko eh.
Vile vile tunaye hapa Christine Gerenji anasema hadi
Na Christine, hata yeye sister yangu bwana, alikuwa amepotea sijamuona eh? Kwa muda, nashukuru sana.
Okay. Kuna huyu 473 mwisho anasema good day to all Marians.
Aha.
Ave Maria Power, thank you for the nice program.
Karibu sana. Twashukuru.
Kuna yeye anasema, anauliza swali, please help me to understand why is 3 o'clock described as hour of divine mercy and kindly and maybe you advise me on what I can do because at 3 o'clock I'm always committed at work.
Wow, okay. That's a question of devotions. Tutakuwa tukiongea mambo ya devotions, eh?
Devotions.
To be talking about devotions sometime later on, eh? But mwambie hivi, huenda labda asiwe na wakati wa kutosha wa kushiriki ile Chaplet of Divine Mercy, the hour, eh? We call it the hour, eh? Lakini ni vizuri tu akifika hiyo time, anakumbuka tu na anafurahia huruma ya Mungu, eh?
Naam.
Kwa njia moja au nyingine tu ataje ama akumbuke na agane huruma ya Mungu, eh?
Aha.
Lakini akipata nafasi itakuwa vizuri aweze kushiriki Chaplet of Divine Mercy, lakini kama itawezekana basi ikifika ile time, let her honor the divine mercy of God ama huruma ya Mungu, eh?
Aha. Okay. Naam.
Kwa njia yote ile itakuwa vizuri.
Naam. Kuna huyu anauliza, hello Padre, can I join catechism classes without Form 4 certificate? Kindly advise.
From catechism classes sielewi ni vipi, sijui kama anamaanisha labda alikuwa katekista.
Labda kwa katekista pengine.
Without the form 4 certificate itakuwa challenge, eh? Maybe anaweza kuwa volunteer pale katika parokia yao pale, labda mwalimu gawie hapa na majukumu hapa na pale aweze kusaidia pale kanisani, sababu saa zingine kuna satisfaction, kuna kahuisho fulani huwa kanakuja unapochangia katika kuendeleza kanisa, eh.
Majukumu.
Lakini kwa sababu ya pale college kwenye makatekista wanasomea, anahitajika kuwa na yale makaratasi, kwa sababu ile ni college ambayo inatambuliwa hata na kanisa kwa njia timilifu sana, wanapata certificates, so haitakuwa ngumu kupata certificate moja ili hali hauna nyingine.
Naam.
Hauwezi pokea sakramenti ya kitubio kama hujapokea sakramenti ya ubatizo, sio?
Naam.
Kwa hivyo lakini anaweza pale tu kukutana na pale katika ile parokia yake, yule mwalimu aliyoko pale, padre aliyoko pale, anaweza kumgawia majukumu na kumshirikisha majukumu na pale akuwe tu volunteer pale. Lakini sio kwa college, itakuwa ngumu.
Na natumai ndugu yetu unafuatilia, maanake uliza swali hilo mapema sana.
Aha.
Asante sana, asante padre, naendelea kujifunza. Ann Wakamulu, vile vile kuna Carol from Joska.
Asante yani. Jessica, asante.
Shukrani sana.
Aha.
Naona kuna mmoja kwenye laini za simu, lakini tumpokee kabla ya kumaliza.
Aha.
Radio Maria, hello. Radio Maria, hello.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina.
Ndugu zangu, mimi nashukuru sana kazi mnaofanya vizuri. Mwambie katekista mkuu aendelee, nyote endeleeni, kwa sababu imani yetu lazima iwe nzito, itakuwa nzito tukielewa. Kwa hivyo tafadhali endeleeni, hongereni sana tena na tena.
Asante.
Asante.
Asante, asante.
Mimi ni Jio Mrithi.
Asante, asante.
All right. Shukrani sana senior citizen huyo.
Senior citizen, Nafurahi jini ana articulation, anajieleza kwa umakinifu, Ni vizuri sana. Tukisikia maneno kama hayo kutoka kwa wazee wetu tutafurahi. Wanatufuatilia vizuri.
Naam.
Asante.
Nashukuru kwa mafunzo mazuri nikiwa Saudi Arabia. Ni Joseph Dairo.
Asante Vairo, tukutakia kila la heri.
Naam, naam.
Yes.
Na kuna moja labda simu ya mwisho tumalize.
Labda tuchukue tu.
Radio Maria, hello.
Hello Dada Maria.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele milele, tumsifu Baba Father George.
Amina, milele na milele amina.
Kwa mzima nashukuru Mungu. Ni Paul Emundu from Kawangware.
Samondo.
Asante hilo kwa mafunzo yenu. Father, hata sina swali lolote la kuuliza, ni pongezi na utie bidii na kutakia kila la heri.
Asante sana.
Alafu Father, nimekuwa umepromise lakini sijapata nafasi, nikipata nafasi nitakuja huko hivyo.
Yes. Ukija utatupata jo, badala ya kuongea kwa hewa ingekuwa vizuri uje tuongee moja kwa moja. Bwana Pole.
Asante. Alafu muombee Faith Wanjala.
Anajua milango yetu imefunguliwa kila wakati. Asante. Asante, asante.
All right.
Pole Mundwe.
Thank you so much.
Amekaribishwa.
Aha. Ave Maria Power, thank you for the great teachings. May God bless you. Huyo ni Magi.
Magi, asante sana Magi.
Aha. Sijui ni Magi wa Saudi Arabia ama ni Magi wa wapi.
Tuna baadhi ya Magi lakini sasa kini vizuri tu.
Aha. Aha. Labda kwa sababu ya muda nirejeshe ushukani kwako uweze kutamatisha. Ni Magi wa Saudi Arabia kumbe.
Saudi Arabia. Asante sana Magi. Tunawatakia kila la heri hao ndugu zetu ambao wanatufuatilia kutoka mbali na mbali. Huwa ni furaha yetu kuweza kugawana nanyi na kuwakumbusha imani ya kanisa na kusali pia nanyi. Na baadhi yenu pia mnafana na sisi. Tumepata michango yenu hapa na pale. Tuwakaribisha. Ni vizuri basi Mungu anapotufanya kitu kimoja, huo umoja tunaulinda. Kwa sababu basi sioni niongeze mengi, bali tuweze kujiandaa kwa hiyo kesho ndio tuweze kujua ni jinsi gani tutakapofuatilia kwa ajili ya utoshelevu huu mujibu ambao tumetwikwa kama viungo vya kanisa, yani mwili wa Kristo. Kwa sababu basi ni wange na Mungu Mwenyezi ni kuombea awajezidi baraka za wema wake na vile vile awafae. Ndio muwe mkarimu na uwe, kila mtu awe mkarimu na mwenye upendo, manake hii ni nguzo moja ya kipekee sana katika kanisa. Basi tunapoagana atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tukae na amani. Tumshukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu. Shukrani sana Padre.
Asante.
Hadi siku ya kesho.
Majaliwa.
Mwenyezi Mungu akuneemeshe.
Amina.
Naam, shukrani sana mpenzi msikilizaji, imegonga saa 4 kamili. Nami muda wangu wa kuondoka umefika, niweze kumpisha mwenzangu Judy the MC, tayari amewasili ili tuweze kuchota kwenye kisima cha neema. Shukrani sana, tumekuwa pamoja tangia saa 11 asubuhi hadi siku ya kesho, same place same time. Rise and shine, Ave Maria, power to you. Mtatuia radhi kwa wale wote ambao hatungeweza kusoma baadhi ya jumbe kwa sababu ya muda, lakini tuna wadhamini sana, tuweze kubarikiwa.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of the Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.